Chito anyun ak kiit Setani akine akong'al. Ak kiet tengekto mising ak kirir Kamuktaindet ak kokas king'wan mising ak kole kiayai nee chichi. Hosea Lord.
Tunalo jengo
Tunabarikiwa. Tuna nini? Tuna jengo litokalo kwa Elohimu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni.
litokalo kwa Elohimu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua,
Maana katika nyumba hii twaugua, mchungaji, tukitamani sana kuvikwa.
tukitamani sana kuvikwa kao letu, kao letu, kao letu
Kusivikwa nini? Kuvikwa nini? Kao ni moja, yakiwa mengi ni nini?
ni makao,
Kao ni moja, yakiwa mengi ni nini?
ni makao.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni.
Naam. Ehe. Ehe.
Ikiwa tukiisha kuvikwa tutaonekana tu uchi, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii
Tukisha kuvikwa hatutaonekana uchi. Kwa maana sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa,
twaugua, tukilemewa, kwamba twataka kuvuliwa,
tukitaka kuvumilia, ili kwamba tunataka kuvuliwa, kwa mbali kuvikwa
bali kuvikwa ili kitu kile kipatikanacho na mauti.
kile kitu kipatikanacho na mauti. Haleluya!
Amen.
Mwili huu wa mauti, soma.
Yeah. Bali kuvikwa ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwa na uzima.
Ehe. Mwili huu wa mauti, haleluya!
Amen.
Umezwa na nini?
Na uzima, na uzima, na uzima.
Umezwa na nini? Umezwa na nini? Na uzima. Ehe.
Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo
Basi yeye aliyetuandaa kwa sababu ya neno hili ni Yeshua, ni Elohimu,
ni Elohimu, aliyetupa arabuni ya Roho.
Roho Mtakatifu. Baba tubariki.
Amen.
Mtu akiamini, haleluya.
Amen.
Unaona Beti sasa amekwisha kuvuliwa mwili wa mauti.
Amen.
Ndio maana maandishi nasema hatutawatangulia waliolala. Maana yeye tayari amefanya nini? Amelala, amevua mwili wa nini?
Mauti.
Kama alilala katika mezaa, ataamuka katika mwili wa uzima.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa kao.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa nini?
Kao.
Na kama sivyo, Wakorintho wa kwanza 15
Ndivyo ilivyoandikwa.
ndivyo ilivyoandikwa.
Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
Mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai.
Adamu wa mwisho ni roho
Adamu wa mwisho ni roho.
yenye kuhuisha.
Haleluya!
Amen.
Mtu wa kwanza ni Adamu, lakini Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Amen.
Baba tubariki.
Amen.
Endelea.
Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili.
Hautangulii wa roho. Haleluya!
Amen.
Ndio maana tunatembeza hii mwili na unalinga, eh? Unatembeza hii mwili na ni ya kweli. Kuna mwili ambao tunahitaji.
Amen.
Kuna mwili ambao unahitaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu huu mwili hauna kitu. Endelea ndugu yangu.
Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili.
Hautangulii ule wa roho, huu wa asili.
Baadaye huja ule wa roho.
Baadaye huja huu wa roho, kao letu. Naam.
Mtu wa kwanza kutoka katika nchi ni wa udongo.
Mtu wa kwanza anatoka katika ardhi, mavumbi. Haleluya.
Amen.
Alitoka kwa mavumbi, tutamrejesha kwa mavumbi. Tunaelewana? Alitoka kwa mavumbi, tutamrejesha kwa mavumbi. Ehe.
Mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa pili atoka wapi?
Mbinguni.
Mtu wa pili atoka wapi?
Mbinguni.
Semeni mbinguni.
Mbinguni.
Ehe.
Kama alivyo yeye wa udongo,
Kama alivyo wa udongo Adam,
ndivyo walivyo wa udongo.
ndio huyo tunachukua hiyo sura. Haleluya.
Amen.
Tumechukua sura ya nani?
Adamu wa kwanza.
Ya nani? Ya udongo. Hata ukiona mama amejipiga marashi akilingalinga, sema mimi ni udongo. Anaenda sema mimi udongo, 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 udongo. Mimi ni udongo. Urembo huo wake utaenda unyauke. Nasikia mnasema anaenda. Ehe.
Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo.
Kama alivyo ya udongo ndivyo walivyo wa udongo.
Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Kama alivyo wa mbinguni ndivyo walivyo wa mbinguni.
Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo,
Kama tulivyochukua sura ya Adamu, kadhalika tutachukua sura yake yaliye mbinguni.
kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Sema, Ndugu zangu, nisemao ni haya, nyama na damu hazitarithi ufalme wa mbinguni.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Elohimu.
Haleluya!
Amen.
Nyama na damu hazitarithi ufalme wa nini? Hiyo ni kitu Baba alikataa. Haitarithi nini? Haitarithi ufalme wa mbinguni. 35 verse 35 wanasema nini hapo? Verse 35 hapo hapo.
Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu?
Nanyi mtaniuliza, wafu watafufuliwa kwa njia gani?
Nao huja kwa mwili gani?
Watakuja kwa mwili gani?
Ewe mpumbavu.
Kilimo hiki. Ewe nani?
Mpumbavu.
Ewe stupid. Ni mimi nimeitana. Utauliza watafufuliwaje na watakuja kwa mwili gani? Ewe mjinga.
Uipandayo haihuiki isipokufa, nayo uipandayo,
Unayopanda haiwiki isipokufa. Ukipanda mahindi lazima ife. Ukipanda viazi lazima ife. Haleluya.
amen,
Huyu tunaenda kumpanda. Tunaenda kupanda nani? Tunaenda kupanda beti sahi. Tunaenda kufanya nini? Unachopanda hakimei ambacho ulipanda lazima kife. Ehe.
nayo uipandayo huupandi mwili ule utakaokuwa,
Ehe. Haupandi mwili ambao utakao kuweko, ila chembe tu ikiwa ni ya ngano ama naam.
ila chembe tu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Elohim huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake.
Elohim ipatia mwili kama apendavyo, kila mbegu mwili wake. Sasa
Nyama yote si nyama moja,
nyama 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 nyama.
nyama
Maandishi nasema nyama si mwa.
moja,
Kwa nini? Kuna nini?
ila nyingine ni ya wanadamu,
Kuna nyama ya mwanadamu,
nyingine ya hayawani,
ingine ni ya hawawani, wanyama wa porini, ingine ni ya ndege, ingine ni ya samaki.
nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni.
Haleluya!
Amen.
Kuna mili ya nini?
Ya mbinguni, miili ya mbinguni, ya mbinguni
Kuna nini? Kuna mili ya nini? Kwa sababu nyama si nyama, nyama nyama nyama. Hapana, nyama kuna ya ng'ombe, kuna ya wanyama, kuna ya wanyama, kuna ya samaki na kuna ya ndege. Kuna mili ya mbinguni na kuna mili ya duniani.
na miili ya duniani. Lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani.
Fahari ya mbinguni ni tofauti na fahari ya dunia.
Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota.
Kuna fahari ya jua, mwezi, nyota.
Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota.
Kuna tofauti ndugu zangu. Baba tubariki.
Amen.
Ninaposema nataka kusema hakuna kwenda mbinguni.
Amen.
Hakuna kwenda mbinguni.
Amen.
Endelea pale.
Kadhalika na kiama ya wafu.
Kadhalika kiama ya wafu si ya watu. Kiama ya wafu.
Kiama ya wafu kupandwa katika uharibifu, kufufuliwa katika kutokuharibika.
Naam. Kupandwa katika uharibifu. Sasa tutaenda tupande ndugu yetu katika uharibifu. Ndio maana hakuna haja kuweka maua, kuna kuweka nini, kuweka hata tunasema tuweke misalaba, tunapanda katika uharibifu.
Kupandwa katika aibu,
Inapandwa katika aibu.
kufufuliwa katika fahari.
Wakati wa kufufuka ndio itajulikana fahari yake.
Kupandwa katika udhaifu, kufufuliwa katika nguvu.
Itapandwa kwa udhaifu, itafufuliwa wakati wa nguvu.
Kupandwa mwili wa asili, kufufuliwa mwili wa roho.
Upandwa mwili wa asili, utafufuliwa mwili wa roho.
Ikiwa uko mwili wa asili, na roho pia uko.
Ikiwa kuna mwili wa asili, kuna mwili wa roho pia. Baba tubariki.
Amen.
Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hivyo ndio nikasema hatuna ibada ya nini? Haturembeshi. Once mtu kama kuna kaburi ingerembeshwa ni ya nani? Hamtaki kusema hapo. Kama kuna kaburi ingerembeshwa ni ya nani? Ni ya Mwokozi, si ndio? Kama kuna ibada ingekuwa ibada maarufu ingekuwa ya nani? Lakini maandishi nasema alifungwa na sada, akawekwa katika pango, watu wakaenda nyumbani. Haleluya.
Amen.
Watu wakaenda nini?
Nyumbani.
Hiyo ilizuia sifufuke. Ilizuia sifufuke. Baba tu atubariki.
Amen.
Tusemeni sisi sote pamoja. Baba wetu uliye mbinguni,
Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama uko mbinguni. Unaitisha ufalme na unasema uende mbinguni.
Na Mwokozi amewacha, amesema very clear. Ombeni hivi. Baba yetu uliye juu mbinguni, ufalme wako fanya nini? Tunaomba ufalme uje hapa duniani, na wewe unataka kwenda mbinguni, unaenda kwa nani? Utaenda kwa nani? Utaenda kwa nani? Kwa baba gani? Asante. Kitabu cha Ufunuo 11 mstari 11. Kama utaenda kwa baba, malaika wa saba akapiga baragumu,
Akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu
pakawa na sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, ufalme wa dunia.
zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu.
Rudia tena.
Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu.
Malaika wa saba akapiga baragumu,
Wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Elohim.
ufalme wa dunia, haleluya, umekuwa ufalme wa Elohim na wamezaa wake, naye atamiliki hata milele na milele.
Amen. Na wa Mezaya wake, naye atamiliki hata milele na milele.
Utaenda mbinguni ukute nani? Na amesema ufalme wa dunia ni wake sasa. Baba tubariki. Kama ni uongo, kitabu cha Danieli nimalizie. Danieli 7 mstari wa 26. Itafanywa hukumu. After judgment itakuwa nini? After judgment itakuwa nini? Sema.
Lakini hukumu itawekwa,
Lakini hukumu itawekwa.
nao watamuondolea mamlaka yake
Hukumu haitafanywa huko mbinguni. Hukumu itafanywa wapi?
hapa hapa,
Hukumu itafanywa hapa. Hukumu itafanywa, nao watamuondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata milele.
kuipoteza na kuiangamiza hata milele.
Ehe.
Na ufalme na mamlaka na ukuu wa watu wa watakatifu,
Na ufalme na mamlaka na ukuu. Hai, usomi vile imeandikwa.
na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake,
Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu
wake aliye juu.
wake aliye juu.
Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii.
Ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka na Baba tubariki.
Amen.
Kwa hivyo ufalme tunaugoja hapa. Tengenezeni vizuri, wacheni kuharibu dunia mkifikiri mnaenda mahali. Hapana, kitu itakuweko wenye kuharibu dunia. Hebu sikia, chuma yao iko jikoni. Kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa stima ipotea. 11 mstari wa 18.
Walikasirika,
Na mataifa walikasirika,
hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa
hasira yako ikaja, wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa
waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa,
na kuwapa thawabu wao watumishi wako manabii na watakatifu na wenye kulicha jina lako, wadogo kwa wakubwa.
na kuwaharibu hao waiharibuo nchi.
Wenye kuharibu nchi watafanya nini?
Wataharibiwa,
Wenye kuharibu nchi watafanya nini?
wataharibiwa.
Hiyo ndio kitu ninangoja hawa. Na Baba atubariki.
Amen.
Mimi nimemaliza. Ndugu, haina msalaba, kwa sababu msalaba si ishara ya wokovu. Halo? Msalaba si ishara nini?
Ya wokovu.
Nani aliwaambia msalaba ni ishara ya wokovu? Msalaba haikuwa ishara ya wokovu. Mwokozi wetu alizaliwa akakuta msalaba.
Ndugu,
Mwokozi wetu alizaliwa alikuta msalaba ikifanya nini? Hamunijibu.
fanya kazi.
Yeye hakuja na msalaba. Kama yeye ndiye alikuja na msalaba, kwa nini? Shalom.
Shalom.
Huyu alikuwa anaitwa nani? Huyu ni mwizi, huyu ni Yashua, huyu ni muuaji. Si ndio? Huyu ni muuaji. Na wote wako kwa msalaba. Ni msalaba gani ya haki? Ni msalaba gani? Ni msalaba gani sasa tutachagua? Nani alikuwa munijibu ndugu zangu? Si ni Barnabas? Wakasema msulubishe Yashua utupatie Barnabas. Hiyo msalaba ilikuwa ya Mesaya. Yeye alikuja nayo. How stupid are we? How stupid are we? Si tusome vizuri, hata tukienda theological tutakuwa tumetimiza andiko ya unabii inasema ever running, kusoma siku zote, lakini hawatafikia ujuzi wa kweli, kwa sababu Mwokozi hakuja na msalaba.
Alikuta msalaba ikisulubisha watu. It was a sign, ilikuwa ya kuonyesha punishment kwa watu wenye dhambi. Baba tubariki.
Amen.
Mwokozi wetu alishikwa na msalaba kwa sababu alihesabiwa kuwa mwenye dhambi kwa ajili ya dhambi zangu. Haleluya.
Amen.
Kama si dhambi zangu, hangeonana mauti ya msalaba. Halo?
Halo.
Kama Mwokozi, kama si dhambi zangu na zako, Mwokozi hangeenda msalabani. Mrudi mniambia ati alikuja na msalaba. Msalaba ulikuwa hata wakati wala si nusu zimewekwa pale msalaba, wala sichukui laana yake, mimi ni salama moyoni mwangu. Halo? Kama dhambi zangu zilichukuliwa pale msalabani, siku ya leo mzee macho inaweza kutumia. Karibu. Shika hii kisu. Hii kisu ndio iliua mtoto wako. Utaihifadhi kwa nyumba yako siku zote ukisema hii ndio iliua mtoto yangu.
Itategemea.
Eh? Au nataka kipaza sauti chukue.
Itategemea ile imani uko nayo.
Hii ndio iliua mtoto yako.
Yes.
Utaiweka kwa nyumba uikumbukage kama ati ndio iliua mtoto yako.
Hiyo ni mtihani tutaongea siri.
Alitukomboa
Oh, Masihi alitukomboa
katika laana ya Torati,
katika laana ya Torati.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Maana alifanya laana kwa ajili yetu.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Maana imeandikwa, amelaaniwa. Nikichukua msalaba nasema mimi nimelaaniwa.
Haleluya.
Ninapobeba msalaba popote ninaposema nasema nimefanya nini?
Amelaaniwa.
Nimefanya nini?
Amelaaniwa.
Kwa sababu Mwokozi alilaaniwa kwa ajili yangu. Sasa mimi sichukui laana tena. Baba tubariki.
Amen.
Kama msalaba ni ishara ya wokovu, kwa nini Wanugu akikutwa akiiba akiuawa amewekea msalaba? Ameokoka saa hiyo? Msalaba ameokoka saa hiyo? Si unaona hapo kuna kaujinga fulani kako mbali ambako hatukaelewi. Biblia imesema Masihi alinikomboa katika laana.
Masihi alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Masihi alitukomboa katika laana. Maana alifanya laana kwa ajili yetu.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Amelaaniwa yeye. Kwa hivyo makanisani hatustahili kuwa na misalaba. Hatustahili kuwa na misalaba. That it is a sign ya kusema hao walio huko wamelaaniwa. Kulingana na maandishi, hatuwezi kuweka laana kwa mtu ambaye amekombolewa na ametolewa katika laana, tumfuatishe laana. Yeye ako huru. Na ndio maana mwandishi akasema dhambi zangu zote wala si nusu zimewekwa pale msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama moyoni mwangu. Kuna mwimbaji mwingine, vijana wakaribia hapo na wazee tukimbie vizuri. Mwimbaji mwingine yake kirauni kia muti wa mwegecanio gĩtaugwo nĩ mũndũ wa mbica mũthenya wa.